Jaji kwa maoni yangu amekosea sana kusema kwamba nilipaswa kufungua kesi ya uchaguzi. Kufungua kesi ya uchaguzi maana yake ni kwamba nina ugomvi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi au huyo anayesemekana amechaguliwa kuwa mbunge au ameteuliwa, whatever. Kisheria sikuwa na ugomvi na tume wala sikuwa na ugomvi na huyo aliyechukua nafasi yangu. Kisheria sina ugomvi nao kwa sababu tume imeitisha uchaguzi kufuatia uamuzi wa spika. Huyo aliyechukua nafasi yangu aligombea kwa sababu tume imetangaza uchaguzi. Tume haina mamlaka ya kumkatalia spika akisema kiti kiko wazi. Kwa hiyo nisingeweza kufungua kesi ya uchaguzi kwa sababu sina ugomvi na tume ya uchaguzi na sina ugomvi na huyo aliyechukua nafasi yangu. Ugomvi wangu ni na yule aliyefanya uamuzi wa kunifuta ubunge. Huo ndio ugomvi wangu kisheria. Hoja ya pili ya jaji kwamba angeniruhusu kuendelea na shauri ni kutengeneza wabunge wawili, hiyo hoja haina maana yoyote wala haina mantiki yoyote. Mahakama Kuu ikitamka kwamba uamuzi wa spika ulikuwa batili, maana yake ni kwamba tume haikuitisha uchaguzi kihalali, na maana yake ni kwamba yule aliyechukua nafasi yangu hakuchukua nafasi hiyo kihalali. Hakuwezi kukawa na wabunge wawili kwenye nafasi moja, haiwezekani kisheria, haiwezekani katika hali ya kawaida. Kwa jaji alitakiwa aseme alichofanya spika ni halali au sio halali. Basi angesema sio halali, mengine yote ambayo yalifanyika yangekuwa mwisho wa mapambano. Kwa utaratibu wetu wa kikatiba, mahakama yenye kauli ya mwisho kuhusiana na migogoro ya kisheria ni Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, ndiko tunakoelekea. Kwa sababu hiyo, mapambano bado yanaendelea. Mlango mmoja ukifungwa, mingine inafunguliwa. Kama nilivyotoa taarifa juzi na jana, madaktari wangu wamenipangia kuonana nao tarehe 1 Oktoba kuangalia kama viatu ambavyo wananitengenezea viko sawasawa, na baada ya hapo na tarehe 8 na mkutano nao wa mwisho tarehe 8 Oktoba. Baada ya hapo nitakuwa na uwezo wa kusema tarehe ya kuja.
Lakini naomba niwaambieni tu kwamba Mheshimiwa Miraji Mtaturu, kwa wale waliokuwa na mashaka mashaka sasa, oh, sijui mahakama kitu gani, ni mbunge halali wa Singida Mashariki.
Mapema hii leo mara
Baada ya jaji wa Mahakama Kuu kutangaza kuwa ametupilia mbali maombi ya kusitishwa kwa uamuzi wa spika wa bunge wa kumvua ubunge Tundu Lissu, spika wa bunge la Tanzania George Mugai amesisitiza wabunge wengine kutoa taarifa pale watakapokuwa na uhuru wa kutokuwepo kwenye vikao vya bunge. Lissu amevuliwa wadhifa wake huku ikifahamika kuwa amekuwa nje kwa matibabu tangu tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2017 baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana. Wakili wa Lissu Peter Kibatala anaeleza walivyochukua uamuzi wa mahakama.
Niweke rekodi sawa. Uamuzi wa jaji kimsingi ni kama ifuatavyo. Amesema kwamba njia aliyoichagua Bwana Tundu Lissu kwenda mahakamani, kuna njia ya kuiomba Mahakama Kuu itengue uamuzi wa spika wa kumfuta yeye ubunge kwa sababu hakumsikiliza na ulikuwa ni uamuzi ambao haukuwa makini. Amesema kwamba njia hiyo, pamoja na kwamba Lissu ana madai ya msingi, lakini kwa maoni yake jaji, njia hiyo inaweza kumrudi mwisho wa siku, inaweza yani, ikiruhusiwa iendelee, inaweza kumrudishia Tundu Lissu ubunge wake, lakini haitatatua swala la bwana mbunge mteule Bwana Miraji Mtaturu kuwa bungeni.
Kwa taarifa nyingi zaidi zidi kutegea, alafu pia usisahau kusubscribe hapo chini kwa maelezo zaidi na habari zaidi pindi zinapochipuka. Jina langu ni Sity Shan na sema shukran.
Haiwezekani. Bahati mbaya spika hawezi kutokeza kila wakati kujibu kila mtu akienda kwenye mitandao huko, na mimi niko najibu, lakini ningekuwa najibu kila wakati sijui wangeweka wapi nyuso zao, kwa sababu majibu yapo. Bunge kama hili linaloendelea, wewe uwe unaumwa lakini uko conscious, sio unaumwa kwamba uko mahututi kiasi hicho. Hivi kumjulisha spika tu, Mheshimiwa Spika, mimi sitaweza kuhudhuria bunge hili la 16 kwa sababu kama unavyojua niko hospitali, bado naendelea kuumwa, na kikaratasi cha daktari wako kiweza unakibandika pale, unanitumia, kuna ubaya gani? Si ndio taarifa umeshatoa? Hata ukipiga simu tu, si ndio taarifa umetoa? Hata ukiandika message tu, si ndio taarifa umetoa? Kwa hiyo mengine yote unafanya isipokuwa kumwambia spika, mwaka unapita na kuona.